Ni tizi la mwamba Pacome Pedro Zouzoua, na hili ni tizi la kuonyesha ni jinsi gani ambavyo msimu anayohitaji, msimu anaotamani kwelikweli uanze. Tunapomzungumzia Pacome Pedro Zouzoua, tunazungumzia moja kati ya vijana ambao wamebarikiwa uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. Tunapozungumzia Pacome tunamzungumzia of course, kwa maana nyingine ni star wa Young Africans ambao waliwasha moto kwelikweli katika michuano ya kimataifa msimu uliopita, akifanya vizuri, akifunga magoli takriban magoli 4. Ana system allowed, anajikoki, anajiweka sawa, anajiprepare kuelekea msimu ujao. Na huyu ni Pacome Pedro Zouzoua, nyota huyu wa pale Ivory Coast, rafiki wa kudumu na rafiki damdam wa nyota mwingine Azizi Stephane Ki, na lakini pia nyota mwingine wa kudumu aliyetoka naye sehemu moja, namzungumzia Yao Kouassi Attohoula. Na hapo ndipo ambapo tunapata tafsiri sahihi ama tafsiri kamili ya kwamba ni vijana ambao wametoka sehemu moja, ni vijana ambao of course wametoka eneo moja, na hapa wamekuja kutumikia mchezo wa mpira wa miguu. Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, kila kitu kinakuwa vizuri. Wamecheza klabu moja wakiwa ASEC Mimosas, Stephane Aziz Ki, lakini pia na Yao Kouassi Attohoula na System Malandi. Kuna utatu mtakatifu ambao wamekutanika pale maeneo ya Jangwani, wanaoita wenyewe CPA Chama, Pacome, Aziz Ki. Ni utatu wa namna gani? Itakumbukwa ya kwamba kulikuwepo na utatu Barcelona wa Suarez, Luis Suarez, lakini pia Luis Lionel Messi, lakini pia Neymar Jr. Kulikuwepo na utatu pale Barcelona, Ozil, Modric na Cristiano Ronaldo. Leo tuna utatu basi hapa katika klabu ya Young Africans imekutanisha miamba ya soka yenye uwezo wa kulisakata.